Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya tarehe 20 Machi 2016 ambapo vyombo vya dola vilikamilisha zoezi la kusimamia zoezi la uchaguzi wa Zanzibar ambao iliika madarakani serikali haramu inaongozwa na Dr. Mohamed Ali Shein, jambo ambalo wakati huo palitokea tuhuma dhidi ya wafuasi wa CUF kwamba wanapita wakiharibu mali za wafuasi wa CCM, shutuma ambazo ziliwapelekea wafuasi wa CUF kukamatwa, kupigwa,
Mwenyekiti, taarifa.
kuwekwa mahabusu.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Spika, sambamba
Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa, naomba ukae tafadhali.
sambamba na matokeo hayo,
Mheshimiwa Omar, naomba ulize swali maana umeshazungumza kwa muda kidogo.
Mheshimiwa Spika, sambamba na matokeo hayo ambayo yalitokea katika kisiwa cha Pemba, katika kisiwa cha Unguja, maeneo ya Tumbatu, kulitokea nyumba za wafuasi wa CUF.
Naomba ulize swali lako. Naomba ulize swali mheshimiwa, uliza swali.
Najenga hoja.
Umejenga kwa muda mrefu sasa, ulitakiwa uwe umejitayarisha tangu mwanzo.
Nyumba za wafuasi wa CUF, nyumba za wafuasi wa CUF kuchomwa moto na wafuasi wa CCM.
Uliza swali.
Kwa kuthibitisha majibu ya Mheshimiwa Waziri, je, kwa nini wafuasi hawa ambao walishutumiwa na CUF kule kisiwa cha Tumbatu, kwa nini mpaka leo hawajatiwa ndani, hawajakamatwa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, inapotokea wapinzani wanataka kufanya mikutano, sisi jeshi la polisi wanasema wana taarifa za kiintelijensia kwamba hakuna usalama, lakini pale CCM wanapofanya mikutano yao jeshi la polisi linakusanyika mote nchi nzima likailinda mikutano hiyo.
Kuhusu utaratibu.
Je, Mheshimiwa Spika,
Kuhusu utaratibu.
kwa nini jeshi la polisi linailinda mikutano ya CCM lakini pale
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Omar, Mheshimiwa Omar,
ambapo upinzani wanafanya mikutano hawataki kuilinda mikutano hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Othman Haji Omar, mbunge wa Gando, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ninataka nimthibitishie pamoja na waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein ni halali, ambayo imechaguliwa na wananchi kupitia uchaguzi mkuu halali. Leo Mheshimiwa Spika, kwanza nakuomba kauli kama hizi katika bunge lako tukufu ambazo zinapotosha umma, lakini sio tu kupotosha na kuzalilisha serikali halali na maamuzi sahihi ya wananchi, ziendelee kupingwa. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, anauliza swali kwamba baada ya uchaguzi kuna wafuasi wa CUF ambao walishutumiwa kwa tuhuma mbalimbali ambao walikamatwa, na akatolea mfano wa kisiwa cha Tumbatu kwamba kuna wafuasi ambao hawakuchukuliwa hatua, nadhani alikusudia wa vyama vingine. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nimjibu Mheshimiwa mbunge wa Gando kama ifuatavyo. Ni kweli baada ya uchaguzi mkuu baadhi ya vyama vya upinzani ikiwemo chama chake, viongozi walijitokeza kuhamasisha wananchi kufanya mambo ambayo yanakiuka sheria za nchi yetu. Kuna matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza ikiwemo kuchomwa moto kwa nyumba, kuchoma mashamba, kurusha mabomu, ikiwemo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwemo nyumba ya kamishna mkuu wa polisi wa Zanzibar ambayo kwa uchunguzi uliofanyika mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watu ambao wamekamatwa na kuhusika na urushaji bomu katika nyumba ya kamishna ni viongozi waandamizi wa chama cha CUF. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi imeshakamilisha uchunguzi wake. Swala liko kwa DPP na linahitajika kupelekwa mahakamani ili hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa hiyo mimi nataka kusema ni kwamba watu hawa ambao wamefanya matukio ya ukiukaji wa sheria wako wengi, Mpaka sasa hivi zaidi ya watu 24 wameshapelekwa katika vyombo vya sheria na wengine wapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Kwa hiyo si sahihi kwamba jeshi la polisi linafumbia macho uvunjifu wa sheria, iwe Tumbatu, iwe Pemba, iwe Unguja, iwe sehemu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeyote ambaye anakiuka sheria za nchi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala lake la pili linahusisha kuhusiana na hoja ya kwamba mikutano ya CCM inaruhusiwa na polisi, lakini mikutano ya CUF hairuhusiwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuthibitishie pamoja na wabunge na wananchi wote kwa jumla kwamba hakuna ubaguzi kama nilivyojibu katika swali langu la msingi katika kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria, halibagui chama cha siasa. Na tunapozungumza sasa hivi mikutano ya hadhara imezuiliwa kwa vyama vyote ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Hakuna sehemu yote ambayo Chama cha Mapinduzi kinaruhusu mikutano ya hadhara zaidi ya waheshimiwa wabunge waliochaguliwa katika majimbo yao. Mikutano ya ndani inaruhusiwa kwa vyama vyote na haijawahi kuzuiliwa kwa chama chochote. Namuomba Mheshimiwa mbunge kama ana uthibitisho wa mikutano halali ya vyama ya chama chake ambayo imezuiliwa, basi atuletee taarifa ili tufuatilie na tuweze kuchukua hatua stahiki.